Halo, mambo vipi? Leo ni Ijumaa hapa bado, jioni, usiku. Na leo ni tarehe 14 mwezi wa pili. Happy Valentine's Day. Leo ni siku ambayo huwa ninakuja na jambo la kuliongelea ambalo naongea kwa Kiswahili, ila kwa leo nimechelewa. Kwa kawaida sasa hivi itakiwa niwe tayari nimesha post hii video, ila sijafanya hivyo, ndo niko ninayoongelea. Na jambo ambalo nitaenda kuongelea leo linahusiana na vitu ambavyo nakuwa naviona hapa alafu nafikiria nyumbani kama kitu kama hiki kitokea inakuwa vipi. Wiki iliyopita niliongelea nilipokutana na mwenzangu tukiwa tunafanya mazoezi, basi ilibidi tupungiane mkono, kila mtu aendelee na mambo yake. Basi na leo hii kuna kitu kimoja Tanzania, sio kama bado watu wanafanya sasa, maana ulimwengu umebadilika, ulimwengu umebadilika sana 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 sana, ulimwengu umebadilika. So unajua ile ujirani mwema, eh? Mtu anaweza kwenda kwa jirani ukagonga gong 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 gong, naomba chumvi, naomba kama una nyanya, una kitunguu au una vitumbua, una nini, unagonga tu jirani ana nini, anakupa, anakufungulia mlango anakupa. Kwa sijui kama bado hivi vitu vinafanyika Tanzania, lakini hapa kwa mara ya kwanza kama nilivyokwisha kusema huko nyuma kwamba nimekaa hapa Marekani miaka 15. Haikuwahi kutokea mtu anagonga kidogo hivi anasema tata, nimekuja hapa labda nataka kitu fulani. So unajua tena hapa kila mtu anajitegemea. Wakati mwingine yani haina kwamba yani haina haja, yani kwamba sione hakuna uhitaji, hakuna uhitaji. Mtu ndio useme kwamba labda ni hivi ni hivi, labda watu wachoyo au watu hivi wanataka, lakini hapana. Ni vile utamaduni wa hapa, watu wamezoea wenyewe kufanya mambo yao. Mtu yuko kamili akienda sokoni kununua vitu au supermarket kununua vitu, ananunua vitu vinamtosheleza. Kwa hiyo basi, ila kwa mara ya kwanza siku mbili tatu zilizopita, kuna marafiki zangu ambaye watoto wetu huwa wanacheza pamoja. Watoto wetu wanacheza pamoja. Sasa siku usiku tap message ikaingia. Kwa mtu anauliza, vipi? I say, wiki hii nimekuwa busy sana, alafu kesho sina let's say sina salad, sina matunda na sina vilikuwa vitu vingapi? Ni mamboga, ni eti mboga za majani, ni salad na matunda. Kwa hiyo basi kuna mtu anavyo, so kwa tuna group letu ambao tuko nalo, maana watoto wetu wakati mwingine wanapanda basi, ama mambo ya basi nitakuja kuangalia wakati mwingine. Kwa hiyo tuna group letu pale. Mtu akauliza pale, ninahitaji hiki na hiki kesho kwa sababu sikuwa na nafasi kabisa. Basi nikawa nimefurahi, nikasema yes, haya si ndo mambo ya nyumbani hayo nayohitaji. Yani nilifurahi, nilihisi kama niko pale nyumbani pale Singida. Basi mtu anakuja anagonga mlango afu anauliza, hey, una kitunguu, una nyanya? Ambaye, yes ninavyo, wewe njoo tuchukua. Basi kwa mara ya kwanza katika miaka 15 ikatokea basi mwenzetu akauliza kama kuna mtu mwenye matunda ya ziada na salad za ziada. Basi ndo hivyo basi, Basi mimi mwenyewe nilikuwa tayari, ndivyo vitu nilikuwa navyo vingi tu. Basi nikamwambia, basi haina shida. Tena wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Nikamwambia basi kesho asubuhi kabla hujaenda wewe njoo chukua. Basi bwana, asubuhi yake mwenyewe kaja hapa akavipitia huyo. Yani nilijisikia vizuri yani nikasema ui, hivi vitu vingekuwa vina, yani mtoto angeniomba chumvi sio nini, chochote tu kile, yani tayari. Mimi niko tayari kutoa. Basi nilijifanya nijisikie niko nyumbani yani vizuri, nikawa nimefurahi. Kwa hiyo ndo hicho hapo sasa kimekuja kutokea hapo baada ya miaka 15. Basi niambie wewe unafikiria nini, na niwatakie Valentine njema, ingawaje masuala ya upendo ni ya kila siku, ila ina siku ya kusherekea kupendana sisi ndo na ndo leo. Kwa hiyo basi tuonane wakati mwingine. Kwa heri na uwe na wakati mwema. Bye bye.